Wapenzi watazamaji wetu, karibuni katika kipindi chetu cha mazingira kinachoajia muda kama huu. Leo studio ninaye mhadhiri mwandamizi taasisi ya sayansi za bahari Bwana Aviti John. Karibu studio Bwana Aviti.
Asante sana, shukrani.
Tukianza na kipindi chetu, labda utuelezee ufugaji wa kasa labda ukoje?
Asante ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa kusema kwamba katika hali ya kawaida kasa hawafugwi. Kuna aina spesheli ya kasa ambao wanafugwa ambao wana magamba mepesi na wanafugwa sana China na baadhi ya nchi nyingine, lakini kasa hawa kwetu tunao hapa baharini walishawahi kujaribiwa kufugwa zamani, lakini sehemu nyingi wameachwa kwa sababu kwanza za kihifadhi, lakini pia kasa ana tabia pale anapoanguliwa wengi wao huwa wanarudi kuja kutaga pale. Kwa hivyo ukimweka kwenye bwawa ndio umeshaua kizazi chake, na kasa ni katika wanyama ambao wamepungua sana duniani.
Unakuwa kama ndo ushamfunga tena yani.
Ushamfunga, kwa hiyo yeye hatazaa tena.
Labda tukija zana za ufugaji wa kasa, labda tuzielezee ukoje. Kama mfano mimi nataka kufuga kasa, nianze na nini na nini, labda zitaje hizo aina za zana.
Asante. Kasa kwanza, kasa mbalimbali wanakula vyakula mbalimbali. Lakini pia kasa wanaweza kufugwa kwenye bwawa na bwawa la kawaida la samaki. Bwawa la samaki linakuwa na angalau mita 1 kina, lakini kwa kwenda chini ukubwa wote unafaa. Na vile vile kasa ni mnyama, kwa hivyo unatakiwa ile hali ya maji na uitizame yawe katika maji yaliyo kwenye hali nzuri, yasiyo machafu sana, kusio na wadudu. Kwa kama wanavyofuga samaki, ndio hivyo hivyo tunavyofuga kasa.
Labda wale kasa walioko jezani, unaelezaje ufugaji wake?
Kasa kwa sheria ya mazingira ya Zanzibar, ya Tanzania na nchi nyingi duniani hawaruhusiwi kuliwa.
Wa kufugwa.
Hawaruhusiwi. Kama nilivyosema, wale walioko jozani wamehifadhiwa ili waachiliwe. Kwa hiyo sio ile aina ya kufugwa
Kama kule Nungwi walivyohifadhiwa wale, siku ya kasa ikifika ile wanaachiwa huru.
kama wanaachiliwa.
Okay.
Kwa hiyo wako pale, lakini ni kwamba wanatunzwa ili warudishwe baharini.
Naam, watazamaji wetu, nadhani mmefaidika na elimu hii ya mazingira inahusiana na kasa. Moja kwa moja tujiunge na mwandishi wetu Hamis Wali aliyefika huko Jozani kukagua.
Na hapa nipo katika jumuiya ya Uwemaji katika bwawa hili ambao kasa hawa wanafugwa, na tunaye hapa anayeshughulikia na bwawa hili ni Mohamed. Mohamed, labda ungefika hapa ukatuelezea maelezo yote kuhusiana na hawa kasa.
Naam, kama alivyosema ndugu mtangazaji, naitwa Mohamed Salum Haji, msimamizi wa shughuli hizi na makamu mwenyekiti wa umoja wenye mashamba Jozani, kwa kifupi WEMAJO. Tumeanza shughuli hizi miaka 13 iliyopita na tulianza na kasa 6 kama inavyofahamika, lakini leo tuna kasa karibuni 20. Tuna kasa aina mbili, tuna kasa wengi wanaonekana ni aina ya green ambao kasa wa kijani, alafu tulikuwa na kasa mmoja ambaye tunamuita kasa ng'amba au hawksbill. Kwa bahati tumemtenganisha kutokana na tabia zake za kutafuna wenziwe, tumemweka kwenye bwawa la kaskazi kama mnavyoona mabwawa wetu. Kasa hawa tumeweka hapa kwa ajili ya hifadhi. Mbiu kauli ya serikali, kasa asiliwe, ni mnyama ambaye anaweza kuchukua, anaishi kwa muda mrefu na uzazi wake uko katika mashaka sana. Kwa hivyo tumejikita katika kuhifadhi kasa hao na kutoa taaluma kwa wananchi. Lengo letu ni watu kufika hapa kuja kujifunza namna gani tunahifadhi kasa, namna gani tunafuga samaki, ili watu nao waweze kushajika kama serikali ilivyotoa kauli mbiu Zanzibar tufuge samaki, na hilo nasema linawezekana.
Kwa nini wanapenda kula huu mwani?
Hawa wako aina nyingi na kila aina ina chakula chake. Kwa bahati hawa chakula chao ni mwani, vingine ama majani fulani kama ya mikoko na baadhi ya majani mengine ya juu. Hichi ndio chakula chao, huwezi kuwalisha aina nyingine ya chakula.
Kwa muda gani wanakuweko katika bwawa hili?
Hapa ndio pao kwa muda mrefu, lakini tuna mpango wa kuondosha ambao walikuwa wakubwa na kuwarejesha baharini.
Na katika uzaaji wanakuwaje?
Kasa anachukua umri wa miaka 35 ndipo anaanza kuzaa. Na kasa anapozaa anatoka baharini na kupanda kwenye ufukwe na kuchimba shimo ili kuanza uzazi. Inasemekana mama kasa alipozaa ndipo atapokuja kuzaa mtoto kasa. Kwa hivyo tukiangalia Zanzibar leo, mazalio ya kasa atakuwa yako mahaba.
Kwa sababu unapomweka tu kwenye bwawa, kwa kasa wengi kabisa kizazi chao kimeishia hapo.
Labda kwa faida ya watazamaji pamoja na mie pia, labda ungetuambia tu kasa mkupuo wa mwanzo wa utagaji wa mayai anatoa mayai mangapi labda? Kwa sababu tunadanganyana huko mitaani, anazaa mayai mengi, pengine anaweza akatoa mpaka vimamba, vinyoka, sijui ukoje hali hii.
Asante, hilo kwa kweli niseme siwezi kutoa namba ya mayai, lakini najua kwa vyovyote vile wanataga mayai zaidi ya 10, 15.
Ya mayai.
Wanataga mayai mengi, lakini mayai yote ni ya kasa.
Ya kasa.
Na bahati nzuri hawatagi kwenye bahari, huwa wanataga ufukweni. Wanakuja mpaka wanatoka nje ya maji, wanakuja kutaga mayai yao, wanayafukia, na wale kasa wenyewe wanaanguliwa baada ya siku maalum. Kwa kawaida wanaanguliwa wakati wa mwezi mkubwa, full moon, na wanaanguliwa wanatoka, nafikiri ni mfumo wa kibiolojia, wanatoka wakati maji ya bahari yamejaa.
Yako.
Kwa hivyo ule mgurumo wa maji ya bahari kwamba yako karibu ndio anamfanya atoke ndani, na nia ni kwamba apite kipande kidogo sana cha ardhi kabla hajaingia kwenye maji, na hiyo ni kwa ajili ya kujiokoa pia nafsi yake. Na watu wetu kupitia kwenye miradi mbalimbali wameshaweza kujua kwamba kasa anataga na mayai yake yanaanguliwa baada ya muda gani, na kwa sababu wanajua mpaka tarehe na saa ya maji makubwa, basi wanachukua mpaka watalii, wanakwenda wanakaa pale, wanafukua chaza, wanatoka wanaenda baharini. Na hayo ni makundi ambayo yanashughulisha na ufugaji wa kasa, na ni moja katika ukombozi mkubwa sana wa kasa. Wakati mwingine hata pale anapotagia wanakuja wanapaimarisha ili wasije wanyama wengine wakafukua na kuchukua yale mayai.
Ujenzi wa mahoteli una faida kubwa sana katika nchi yetu, lakini vile vile umeathiri mazalio ya kasa. Hapa Unguja kwa sasa hivi hasa inaaminika Mnemba ni sehemu maalum sana kwenye kisiwa kile ndiko anakozaliwa kasa. Na kasa tunasema anazaliwa mwezi wa 7, wa 8 ama na wa 9 kama hivyo, wakati wa kumalizika kwa baridi.
Ndio. Hebu waite sasa maji nayo tuwasikie, waje hapa ni wao.
Kama unavyoona kasa ni mnyama na anakuja kwa hisia za kukuona wewe kwa kutegemea kuwa anapata chakula. Ila kwa kuambia kwa kuwa wana majina ni hawa wenzetu wanaokuja wa kigeni wamependezewa na huu mradi, kwa hivyo wanaamua kutoa majina ama yao ama ya watoto wao na kulipa kiasi kikubwa cha fedha ili kuweza kulitunza hilo jina. Kwa mfano utamkuta huyu hapa mkubwa anaitwa Jeremy. Huyu umelipwa $100 maalum kwa ajili ya hili jina tulienzi. Alikuwa na sababu zake, kapenda hivyo. Huyu hapa mwekundu unakuta anaitwa Zara. Yuko mama mmoja Kiitaliana na Kiholland, kalipa pesa kwa ajili ya jina hili. Alafu na kuna huyu hapa mmoja anaitwa Kijani, vile vile na rafiki zangu wa Kijerumani ambao kila anapofika hapa wanakuwa analeta posho fulani kwa ajili ya kuongeza kununulia chakula chao. Hiki chakula unachokiona tumemwajiri mtu na kwa tunamlipa kila mwezi kwa ajili ya kazi hii ya kuleta chakula cha kasa.
Changamoto gani labda mnakabiliana nazo?
Kwa upande sisi nasema hakuna changamoto, ila kwa upande wa kauli mbiu ya serikali kasa hifadhiwe, labda nasema bado kasa analiwa.
Kwa nini?
Kwa hivyo nasema hiyo ni changamoto kwa upande wa nchi nzima.
Na unajivunia nini katika jumuiya yako hiyo?
Najivunia jumuiya yangu kama mimi ni mfanyakazi kwa kipindi kirefu, mweza kupata ajira na kuweza kuishi maisha afadhali pamoja na wenzangu ambao tupo hapa tunafanya kazi kama ulivyowaona. Kikweli jumuiya ina wanachama 118, lakini miongoni mwetu sisi tumeweza kupata ajira na tunafanya kazi sihaba. Tunashukuru tunaweza kuishi kwa kuja hapa kufanya kazi na kurudi majumbani kwetu.
Na vipi ukuaji wa hii sehemu ya ambayo maji yanakuwa yakoje? Maanake hebu tufafanulie.
Wajua watu wengi wakija wanauliza swala la maji, mbona yako meusi, mbona yako hivi? Nakuwa nawapa mifano haya, naambia mimi mnafikiri nitakwenda kuishi Ulaya na mke wangu nilokuwa naye nitamzaa mzungu kweli? Hapana, akija mzungu sio wangu. Hapa maji yako kimaumbile.
Sio meusi, lakini dongo letu ni jeusi. Hayawezi maji yakawa meupe. Lakini kama utayateka, nafikiria una kiu na maji baridi unaweza ukanywa, kwa sababu utakuwa ni meupe. Lakini utakuta yako meusi kwa sababu chini ni kweusi. Maji hayo hayawezekani ukaiona kwa yako meupe. Kwa hivyo maji yanabadilika kutokana na maumbile. Maji yanajaa kila baada ya siku 7, yanafika hapa juu unapoona, baadaye yanarudi siku 7 kama leo, kesho na kesho kutwa hayatokuja, lakini kesho kutwa tena maji yatakuja kwa muda wa siku 7. Kwa vile yanabadilika kimaumbile, hatutumii water pump.
Lakini kiafya hawa kasa inakuwaje?
Naweza kusema wako vizuri kwa sababu miaka 10 au 11 12 kwa unaikasa na hajaumwa, kwa mbeni umekuja siku kaumwa, naweza kusema ana afya nzuri hata kuliko sisi wanadamu. Wewe unafika miaka mingapi ujaenda hospitali? Mingi au kidogo?
Na maana akiumwa anakupa ishara gani?
Anasema ni viumbe hai, matatizo ya kuumwa yapo, lakini mimi kwa kweli, angalia mkono. Kwa kweli mimi sijaja nikambaini kasa wangu leo anaumwa. Mimi naposogea hapa wanakuja, tunasabahiana vizuri, nawapa chakula, wanaondoka zao na kuendelea na shughuli, na kuja tena nawapa chakula, wanakuja, huyu namgusa, huyu namchezea. Kikweli karibu niko rafiki nao.
Na una wito gani kwa jamii kuhusiana na kutunza mazingira na ufugaji wa vinyama tofauti?
Mimi wito wangu kwa jamii, unajua masuala ni mazuri, lakini swala zuri mpaka ulipende. Tulipoanza kufanya shughuli hizi kuna watu walitubeza, akasema hapa haiwezekani, hapa hatakuja mzungu, hapa hatofanya nini. Kwa hivyo tuwe na moyo wa kufanya. Hii swala la kuja mtu kasema, anasema hizi ni changamoto. Leo wako wanaanza kupiga kelele, mnafanya hivi, mnafanya vile, na wauliza, lakini si ulikuja wewe ukatuambia hapa hapa na leo pemekuwa. Kwa hivyo wito wangu mimi, watu nasema tujitume, tukae tubuni mambo. Tuna mambo mengi sana ya kuweza kufanya na tukaweza kuishi vizuri.
Na wewe ulifikiri nini hata ukaamua kuweka hawa kasa?
Mimi nilifikiri, unajua binadamu
Mwanzo manake ulikuwa uko kwenye nini? Tupe historia yako.
unajua naishi Jozani muda mrefu na mmeona utalii Jozani upo mwingi, na utalii ulikuwa unamilikiwa na idara ya misitu kupitia hifadhi ya taifa iliyokuwepo Jozani. Lakini kumbe kila nikisikia serikali inasema kuna fursa ya Wazanzibari tutumie huu utalii. Kwa hivyo na mimi nilipojua kuna fursa hiyo, au na wenzangu tulikaa tukaanza kuitumia hii fursa, na nasema mpaka leo alhamdulillah fursa ni nzuri sana ambayo tunaitumia na faida tunaiona.
Kwa hivyo unadhani kipato kinachopatikana kinakutosheleza maisha yako?
Kipato hatupati kipato kikubwa kulingana na utalii wa Jozani ulivyo, kwa sababu Jozani ni hifadhi ya taifa. Hifadhi ya taifa yani sisi kiufupi ni watu wa hifadhi ya taifa. Unapokuja Jozani kutembelea kwenye hifadhi ya taifa, amini utaingia katika sehemu ya Uwemajo. Kwa sababu Uwemajo ni mmoja wa yale mashamba yote yalikuwa Jozani, ambayo yule kimapunjo anaoneshwa Jozani ndio anaoishi kwenye yale mashamba ya wananchi. Hata hivyo serikali inalipa fidia kwa wananchi, lakini na sisi kwa vile kuna sera kutumia utalii, tukaona na sisi tutumie utalii, na kwa kweli nakwambia tumefaidika na hilo. Miaka ya mwanzo tulianza kwa shilingi kwa $3 kwa mgeni, leo tuko kwenye $10 kwa mgeni au shilingi 20 kwa mgeni. Kipato kimeongezeka maradufu zaidi. Vile vile tuna mradi wa Makobe, nafikiri tutakwenda kuona kule na utakuwa na historia yake, na nikaleta kaja hapa katusaidia na kaweza kutunyanyua katika maisha yetu haya na kupiga vita umaskini. Mimi nasema mradi mzuri na kazi inalipa.
Una Zara ambaye ni huyu mwekundu na Jeremy huyu hapa kijani.
Huyo ndo Zara. Huyu.
Zara Kadoyo huyu mkubwa.
Hao wengine hawana majina, wako watatu.
Jeremy! Jeremy akul.
Wengine wanataka wao.
Zara shika njoo. Jeremy.
Si tunaenda kwenye samaki.
Jeremy.
Maana moto unatakana mtangaziwe
Jeremy. Kwa siku anakula mara ngapi hawa?
Ala mara 2 mpaka 3 lakini kwa siku. Lakini mara nyingi tunategemea vile tutapata wageni, basi anakuwa anakula mara nyingi kwa sababu wageni wanapenda kia wewe wanarusha kama hivi. Hii inakuwa inafurahisha sana. Tunawatengea kwenye bakuli hili chakula kidogo, baadaye wanarusha. Kwa sababu yetu ni chakula cha siku hicho kishe. Wakija wao wanarusha, wanarusha, ikifika jioni tunamaliza, kinakuja kingine tunaweka kwa ajili ya kesho.
Mtazamaji wa ZBC, nataraji tuko pamoja katika mfululizo wetu wa kipindi hichi chetu cha mazingira, ambapo tumesikia maelezo tofauti ya kasa. Tunaye hapa mama atatuambia jina lake na kazi gani labda anafanya katika eneo hili, lakini kuna faida gani labda ameiona hususan yeye mwanamama katika Kuingia katika mradi huu wa kasa. Jina lako nani?
Jina langu Zawadi Muhsin Hassan.
Kama nani hapa?
Mie hapa ni mjumbe wa kamati hii, halafu mfanya kazi, halafu ni katika watu wenye mashamba na mie pamoja miongoni mwao.
Haya, katika aina hizi za kasa, aina ipi kwanza unaipenda? Maana tumeambiwa kuna aina tatu za kasa.
Aina ninayoipenda hiyo kasa mwekundu.
Yule kasa mwekundu. Kasa mwekundu. Kuna faida gani labda unazipata kupitia jumuiya yako hususan katika kipengele hichi cha uhifadhi wa kasa?
Faida ninazozipata kwa kuwa najua sasa hivi kuhifadhi kasa, kwa kasa wanahifadhiwa, kama mikoko inahifadhiwa, misitu inahifadhiwa.
Na hapo mwanzo ulikuwa ni kama nani, ulikuwa ukijishughulisha na kitu gani hata ukavutika kuja huku kwenye hii jumuiya?
Hapa mwanzo ilikuwa ndo mwenye jumuiya, halafu nikawa nafanya kazi kule Jozani Forest. Baadaye tena ndo nikaachishwa kule nikaja zangu huku.
Ni mwanamke pekee au kuna wanawake wengine?
Tuliotolewa
Yaani mlokuwemo katika
jumuiya tumo wanawake 22.
na katika watoto wako unahisi yupi mmoja ana idea au ana mawazo ya kujiajiri mwenyewe kama ulivyo wewe mamake?
Yuko mmoja naye anayo shamba amenunuliwa na babake, yeye naye yumo miongoni mwao wenye ushirika
Ushirika gani huo?
wa wenye uwemaji wenye mashamba.
Changamoto gani labda unakabiliana nazo katika mazingira yako ya kazi?
Unajua katika kazi mambo madogo madogo hayaachi kuwepo, ndo hivyo hivyo, mara hivi mara vile, lakini ndo tunaenda tunafahamiana hivyo hivyo.
Unawapa chakula kasa
Nawapa
kwa mara ngapi?
kutwa mara mbili, na kama watakuja wageni ndo mara zote wanakuwa wanapewa chakula.
Unafurahika nao kasa?
Nafurahika nao kwa sababu tunahifadhi.
Kuna watalii wanatoka nchi gani na nchi gani wanakuja kuangalia hapa? Watalii wa ndani wanakuja wananchi?
Wanakuja wa ndani wa nje wote wanakuja.
Nini unawaambia wakina mama wenzio?
Na kina mama wenzangu naambia tujishughulishe, tusikae tu majumbani tukajiweka tukapweteka tukawangoja mabwana. Kwa hivyo tujisaidie na sie tujikurupushe.
Na labda katika ufugaji huu, labda ungetuelezea changamoto ambazo watu wanakumbana nazo. Labda sisi tunafikiria ni rahisi tu kufuga kasa, kumbe kuna changamoto nyingi. Labda mfugaji anataka kuingia huko, labda azijue aanze vipi na vipi na vipi, labda na kwa kwetu hapa katika visiwa vyetu vya Zanzibar, labda changamoto hizo ni zipi na zipi, ukiziacha huko za duniani, yani ulimwenguni huko labda.
Kasa si mgumu sana kufuga. Kasa anahimili mazingira pengine kuliko hata samaki wengi, lakini pia kasa anavuta hewa ya juu, kwa hivyo ana uwezo pia wa kuvuta hewa. Kwa hiyo sio mgumu kufuga, ila pia tunachozungumza ni kwamba hatutaki kutamanisha watu waanze kufuga kasa, kwa sababu unapomweka kwenye mazingira ya kwenye bwawa unampunguzia uhuru, lakini pia kwenye bwawa sio sawa na kwenye bahari. Kwa hivyo pengine hata unapomweka, kwa sababu umemhifadhi, ukimrudisha pale baharini moja kwa moja anakuwa hana ile nguvu ya kushindana na maadui zake, kwa sababu ulikuwa umemkinga kupita kiasi. Kwa hivyo isingekuwa vizuri kuwashauri watu kufuga, pengine katika nia ya kuwahifadhi na baadaye kuwarudisha baharini. Na vile vile kuliwa nyama ya kasa kuliwa pia ni marufuku.
Na kwa hiyo ni ngumu kuzungumzia juu ya ufugaji wake. Asante.
Mwenyekiti, kasa akiumwa unamjuaje na anakuwa ana ishara gani? Labda na ungetuambia, wananchi wanataka kuelewa anapoumwa, labda ulimjuaje na matibabu yake yakoje?
Mimi toka nikae hapa, kusema ukweli, sijawahi kumuona kasa kwa au kamhisi kwa leo anaumwa. Naweza kuja tu viumbe, taaluma yake sio kubwa sana tuliokuwa nayo ya kuweza kujua, na hatujui kwa hawa kwa huku kwetu Afrika kama anatibiwa Unguja, lakini kwa wenzetu wanaweza akafanya hivyo, kwa sababu nilikuwa na mtaalamu wa Kikorea anafanya naye kazi kwa miaka 2, lakini haikutokezea siku akaja akaniambia, Maidi, leo kasa anaumwa. Siku zote tukija sisi tunakuta kasa wetu wako vizuri, tunakaa nao vizuri na kila kitu. Inawezekana wakawa wanaumwa, lakini kwa kweli mimi sijabaini wala sijawa na hofu.
Mpenzi mtazamaji, ushava ni aina ya mwani fulani ambao unapatikana sehemu maalumu katika pwani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Na ushava huu mara nyingi wanapenda kula hawa kasa wanofugwa katika sehemu mbalimbali ya hapa visiwani.
Kwa hivyo inafahamika hii, tunakuwa tunakuza tu baada hatua baada hatua. Huu ni mmoja wenye mashamba Jozani, mashamba yetu yako mengi kule National Park.
Hata juzi tulikuwemo katika 2020.
Kwa hivyo baada ya sera ya utalii kwa wote ndio sisi tukaja hapa. Nafikiri amelizungumza hilo. Kutumia utalii wa Jozani. Kwa hivyo sisi hapa hatukukuta, hapa tumetengeneza. Tumekuta hapa pako wazi.
Labda una maoni gani au una ushauri gani labda kwa ufugaji huu wa kasa kwa jamii? Labda kwa kumalizia tu maoni yako au ushauri kwa wale ambao wanataka kuingia katika kazi ya ufugaji wa kasa.
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Labda mimi ningeshauri kama tunataka kufuga kasa, tutafute ile mbegu hasa ambayo ni ya kufugwa, ambayo ni kasa wenye magamba membamba na ni kwenye maji baridi. Lakini kwa kasa hawa ambao tunao, ushauri wangu ni kwamba kama tunawaweka kwa muda ili baadaye tuwaachie waweze kurudi baharini ili waongeze idadi ya kasa waliopo, hilo ni wazo zuri. Lakini kuwafuga kwa nia ya kitoweo au ya biashara, nadhani hilo nitasema sio vizuri lifanyike, kwa sababu unapomweka tu kwenye bwawa, kwa kasa wengi kabisa kizazi chao kimeishia hapo.
Kwa hiyo kasa siku zote wewe wako alhamdulillah.
Sijabaini kwa kuwa kuna tatizo lolote. Wao wako wakituona sisi hapa wamefurahi, wanakuja wanacheza. Nikiamua kuingia humo nacheza nao vizuri, kwa sababu kikweli naishi nao kama rafiki kwa sasa na nawapenda sana, ni moja katika kazi yangu.
Kanda unaingia maji.
Kaka huyu nijue moja, unajua tunakuja na wageni, yani kuna grupu lake yupo hapa na mimi nakuwa na grupu langu, nakuja hapa
Kanda mic unaingia maji. Jeremy, Jeremy, come on.
Weka tupate nini?
mpaka anakuja alosema huyu tena kiondoka na sasa mimi hayupo.
Ipo anapokunya ipo.
Kwa hiyo tuzunguka lugha mbili kwa jambo moja.
Jeremy.
Yeye atakwenda kwenye samaki. Lakini mwanzo mkuu
Jeremy.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, umefaidika na elimu hii iliyotolewa na mhadhiri mwandamizi wa taasisi ya sayansi ya bahari. Kama upo tayari kujiunga na ufugaji huu wa kasa, nadhani elimu hii itakusaidia. Kufikia hapa ni tamati ya kipindi hichi cha ufugaji wa kasa kupitia hapa shirika la utangazaji ZBC. Asante.